نقرأ السورة المباركة الفاتحة وقبلها الصلوات. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, mama zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ruwiya an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qala inna Allaha la yubahi bishabil mu'mini malaikata as-samaa. Sadaqa Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuko katika majalis za Muharram. Mada ya mwaka huu ambayo twaizungumzia ni dini katika maisha ya binadamu. Nukta tuliyoifikia kaianza jana ni kujibu suala ambalo ni changamoto inayotukabili katika jamii zetu kama Waislamu, ya kwa nini vijana au baadhi ya vijana wako mbali na dini. Ni kitu gani kinachosababisha kuwaweka vijana mbali na dini yao? Nikasema kwamba ili kulijibu hili tutayagawanya majibu katika majumuat. Grupu la kwanza tukaita ni awamil tarbawiya, ni sababu za kimalezi. Katika grupu hili nikazungumzia jana mambo matatu ya kimsingi: familia, taasisi ya familia na kazi yake ambayo imezorota katika kuwatengeneza vijana. Pili ni taasisi za kielimu, ambapo ndipo mahala pa pili anapotengenezwa kijana, na nafasi ya dini katika taasisi hizi imekuwaje. Tatu ni vyombo vya habari, wasailul i'lam, ambazo kwa teknolojia ya leo zimetuvamia kila upande, na pale ndani hakuna kinachotaguliwa ni kipi atapatiwa mtoto. Na jana nilipiga mifano katika mambo haya matatu mingi sana. Majmua ya pili katika sababu zinazowaepusha vijana na dini tukaiita ni majmua nafsia. Ni masala au ni matatizo ya kisaikolojia yanayosababishwa au yanayojitokeza katika muamala wa wazazi au walimu au jamii katika kuamiliana na kijana ule katika kipindi muhimu cha makuzi yake. Jana nikazungumzia masala ya murahaka, kwamba mtoto anapofika umri fulani, miaka 13, 14, huwa ana mabadiliko mingi katika utu wake. Na shida ya mzazi, wazazi tuko sana na shida hii, ukawa na mtoto wako hata kama ashatoa ndevu nyeupe, bado wewe wamtizama ni yule yule aliyekuwa na miezi 6. Na hili ni katika ile hanan, si kitu kibaya, ni katika ile atif, penzi la mzazi, mahaba yake, huruma yake kwa mwanawe. Yeye bado amuona ni mdogo hata akiwa na miaka 60, kefu akiwa na miaka 12 au 13. Sasa kwa mtazamo ule tunavyomuona yule mtoto na kipindi kile, yeye yupo katika kubadilisha muundo wa fikra zake, muundo wa hisia zake, ameingia katika kipindi cha kuanza kufikiri, na katika kuanza kwake kufikiri huwa anapenda kuuliza, na katika kuuliza kwake huwa apenda kuuliza maswali ambayo si ya kawaida, yana changamoto, na vile vile anataka kutambulika kwamba yeye sasa ni mtu kamili, si mtoto mdogo. Lugha unayozungumza nayo iwe ni lugha ya kumtambua kwamba yeye ni mtu kamili. Na jana nikapiga mifano ya baadhi ya maswali wanaoweza kuuliza na jinsi baadhi ya wazazi wanavyokabiliana na maswali yale, ima kupitia ukali ama kutumia ile satwa ya ubaba ama ya umama kumzima katika uhuru wake wa kufikiri, ikampelekea baadaye akachukia dini. Hadithi iliyopokewa yasema katika kugawanya marhala ya kijana, yasema sab'un amirun wa sab'un asirun, sab'un amirun wa sab'un asirun wa sab'un wazirun. Steji tatu hizi hadithi ya tupa ya mtoto inatuambia miaka 7 ni mfalme, miaka 7 ni mfungwa, ni mateka, miaka 7 ni waziri. Inamaanisha nini? Yaani mtoto kutoka akizaliwa mpaka afike miaka 7 ni amir, yeye ndio mfalme nyumbani. Alala anapotaka yeye, anakula anapotaka yeye, anaweza kubadilisha yeye akawa yualala mchana, usiku yuwafanya nini, yuwakesha, na huwezi kumfanya kitu, unamfuata vile alivyo, ni mtoto mchanga. Lakini twaambiwa Akiingia mwaka wa 8, yani ameanza saba ya pili, sasa huyu kidogo anataka afundishwe adabu. Sasa pale ndipo waanza kumkomanda, si kutumia nguvu, isifahamike asiri mfungwa wa kutiwa cheni ama kupigwa. Yani kwa maana sasa anaanza kuambiwa kula ni kipindi hiki, kula ni hivi, kukaa ni hivi. Anaanza kufundishwa zile adabu za maisha. Akishakufika ile stage ambayo naizungumza mimi, miaka 13, 14, hadithi yatuambia sasa hapo ashakuwa waziri, ni waziri wako sasa. Yaani katika serikali ya familia yeye ana nafasi ya uendeshaji wa serikali ile. Kwa hivyo ni lazima ahusishwe, ashauriwe, afahamishwe kwamba yeye ni sehemu katika maamuzi ya familia ile. Taban maa tawazun. Maneno haya yasitukuliwe tu ovyo ya kutolewa uhuru, pamoja na kubalance, asikose mwelekeo akapita kimo chake. Ndio inatuambia sab'un amirun wa sab'un asirun wa sab'un wazirun. Pili, katika sababu za kisaikolojia zinazoathiri kijana baadaye kuwa mbali na dini ni annamadhiju ad-diniya almunharifa au almunkabita. Kijana ndugu yangu aujua ulimwengu kupitia channels fulani, ajua dini kupitia channels fulani. Channel ya kwanza ni familia yake, anavyomuona babake, anavyomuona mama yake, anavyoona utekelezaji wa dini pale nyumbani. Pale ndipo mahala pa kwanza anapotukua mitazamo yake na miundo ya fikra na mila na miondoko na nyenendo. Lakini haiishii hapo. Pili ni watu wanaoitwa mashehe au wanaoitwa viongozi wa dini. Akianza kupata ufahamu miaka 12, 11, anaenda msikitini, anakuja hapa mathalan kwenye majalis, aona kuna mtu mmoja yuko upande mwingine na wengine, afundisha wengine, aona vile watu wanavyoamiliana na mtu yule katika kupokea mafundisho, katika kumheshimu, ayaona yale. Na japokuwa hayaelezi, japokuwa waweza kumuona wewe yuwacheza hapa, yuenda huku, akirudi huku, hana analolifahamu, lakini narudi pale pale, aelewa na fikra zile za baki katika akili yake kwa muda mrefu, na anapokuwa sasa ashakamilika zinamuathiri katika maisha yake. Kwa hivyo watu wa pili au chaneli ya pili ambayo ndio kioo cha kijana kuiona dini baada ya wazazi wake ni nani? Rijaluddin wanaoitwa mashekhe, ulama, muballighin. Sasa baadhi ya vijana, na haya mambo yanatokea si kwa mashekhe tu, hata katika nyanja nyingine. Kwa mfano, kuna baadhi ya vijana katika mwenendo wao wa kusoma shuleni alifeli au akafikia wakati akachukia masomo, na ukifuatilia kuna role fulani ya mwalimu katika muamala wake na yule kijana alisababisha yule kijana achukie masomo. Pengine alikuwa ni mwalimu hana tabia za ualimu, alikuwa ni mwalimu Hamfahamu yule kijana dhurufu zake. Mathalan, kuna mafundisho yatumwa kwenye mitandao, japokuwa ni acting, lakini mafundisho yale katika reality yapo. Kuna baadhi ya clips maziona nyinyi zikitembea, mtoto pengine nyumbani hana mzazi, mtoto pengine nyumbani anaamka hajajua chakula atakipata wapi, kila siku anachelewa kuja shuleni. Mtoto nyumbani pengine inabidi mwanzo aamke aende akauze chakula nyumbani wapate pesa, kisha ndio aje shuleni. Sasa wewe kama mwalimu ulotreniwa ukafundishwa saikolojia ya kuwasoma watoto, kabla ya kumpa adhabu mtoto yule, kabla ya kumkaripia mtoto yule, ni wajibu wako usome mazingira na dhurufu anazoishi mtoto yule na kwa nini akawachelewa kila siku kuja shuleni. Lakini mwalimu anapokosa utaalamu wake aliopewa, akawa aendesha kazi yake kwa mizaji zake, ameamka vipi leo, ana hasira ataendesha mambo kihasira, leo amefurahishwa nyumbani ataendesha mambo kifuraha. Hii inaitwa ni mizaji yani. Yeye anaenda yeye ukoje siku ile, akija anampiga ule mtoto au hampigi, anamlaumu na kumkejeli mbele ya wenzake. Na kumkejeli mtoto mbele ya wenzake ni kuporomosha personality yake, na inaweza kusababisha athari za kisaikolojia nyingi kesho mbeleni. Waweza kumwona mtu mpaka amekuwa mtu mzima hawezi kukaa na watu hata watu watatu, yuko peke peke tu. Ukifuatilia waweza kupata athari yake kutoka shuleni. Sasa hiyo ni mifano ya ualimu sipo ninapotaka, na katika baadhi ya mashehe wako hivyo, watu mutazammitun. Mutazammituna nini? Ni yale nilowaambia, dini imefahamika makosa. Yeye ameona kuwa shekhe ni kuwa saa zote ana hasira, hacheki, hafanyi mzaha, hana. We ukimuona utafikiri ni ule malaika wa motoni. Maanake yule malaika wa motoni tuambiwa katika Qissatul Mi'raj, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipopelekwa katika janna akampita Malik khazinun nar, hakucheka shekhe. Akamuuliza Jibrili vipi? Akamwambia huyu lam yadhhak mundhu an khalaqa Allahu an-nar, huyu hajawahipo kucheka maisha yake. Sasa kuna baadhi ya mashekhe, wajua vijana wanatuangalia sisi mubalighina na mashekhe ndiyo mfano kwao na ndiyo dini. Ukitaka kuwa mtu wa dini uweje ni kwao. Ndipo pale utasikia kijana anakuambia, mimi bwana sitaki kuwa shekhe bwana. Sasa hata maana ya ushekhe inkuja kufahamika vingine, ni mtu haogi, ni mtu mara nyingi huvaa nguo chafu chafu, ni mtu saa zote amebeba tasbihi, ni mtu saa zote ana hasira, ni mtu hataki mzaha. Yani sasa kijana ukimwambia dini, anayoiona yeye dini ni kumpoka ujana wake. Kwa maana yeye akiamua kuwa dini, kuingia kwenye dini ana time ya kucheza mpira. Akiamua kuingia kwenye dini hana time ya kupumbaa katika maisha yake. Anakwambia basi bado tukali vijana, tukiwa wazee tutarudi kwenye dini, yani tuki expire. Na ndio utakuta jamii zetu zimekuwa ni jamii za watu wa ku expire. Wale wame expire ndio wanakuja misikitini. Yani mtu ashamaliza ujana wake, mtu ashamaliza kila kitu chake, anangojea tu sasa kadhaa ya Mwenyezi Mungu, ndio sasa anakuwa wapi? Kwetu sisi tunasema mguu kaburini tena. Ukiingia kwenye msikiti, ukiingia kwenye makongamano ya kidini yoyote, ukaona vijana ni kidogo, jua kuna tatizo. Na wakia, nisitoke kwenye mada, katika majlisi zetu za mwaka huu, katika kitu kinachofurahisha sana Ni nyinyi vijana mumechukua nafikiri hata 50% ama zaidi. Hili ni kuonesha kwamba twaja katika mwamko wa kuwashirikisha vijana katika harakati zetu, kwa sababu nyinyi ndio umma wa kesho. Sasa annamadhij almutazammita, annamadhij almunharifa, au sasa shekhe awe afanya mambo hayaeleweki kinyume na dini, na vijana wakawa waona mambo yale, sababu wao dini haina mwili, dini inataka mwakilishi. Kijana hawezi kuiona dini mpaka kupitia mwakilishi, na mwakilishi bora wake wa dini ni nani? Ni shekhe. Ndio leo utakuta kuna baadhi ya mashekhe wanachangia kufukuza vijana katika dini, na hadithi zimetukataza mambo hayo, tuambia yassiru wala tuassiru, wafanyieni wepesi hawa vijana hii dini, msiwaoneshe dini ni mzito, waoneshe kwamba dini ni kitu cha kawaida. Unaweza kubaki kijana na kuishi katika ujana wako na ukawa na dini. Baadhi ya mashekhe nimewaambia kuna namudhaji ya mutazammit, wale hasira tu, na wao mambo yao ni magumu magumu tu, hawataki kucompromise. Baadhi ya mashekhe munharifin wamekwenda kombo, wakasababisha kupotosha vijana. Kuna na baadhi ya mashekhe hawajui aulawiyat, priority. Unataka kumpatia dini kijana wa miaka 16 kama unavyompatia dini mzee wa miaka 70. Sijui tumeelewana vizuri. Dini ni pana sana, hususan katika mambo ya mustahabati na mambo ya adabu. Kuna mambo ya faradhi na ya wajib, hakuna kucompromise, kwa sababu yale Mwenyezi Mungu ameyaweka ala kulli muslimin wa muslima, sala tano, saumu Ramadhan, hajjul bait, haya hakuna. Lakini kuna mambo ya sunna ya adab, hakuna awezao kufanya sunna zote. Lau utaichukua Mafatihul Jinani peke yake, utaamua kuifuata katika amali zake zote za kila mwezi, mwaka mzima na kila siku, basi wewe utahamia msikitini. Hakuna tena kazi, hakuna tena familia. Tunaenda pale, kila mtu kwa uwezo wake, kila mtu kwa nafasi yake. Si lazima watu wote waimplementi mambo yote. Ndio juzi nilipokuwa aski pale studio, kulikuwa na mjadala, nikawanukulia kisa kimoja. Vijana, nataka mukisikie hichi kisa, na mkipata nafasi nendeni mukakisome, kiko kwenye Mafatihul Jinani. Amekieleza ni Ash-Sheikhul Qummi katika amali za Layali al-Qadr. Si tunazo amali sisi za usiku wa Layali al-Qadr, Lailatu Tasi' na Lailatul Wahid wal 20 na Lailatu Thalith wal 20. Tunajua pale kuna ziara, kuna salatu rak'atain, unasoma sura maalumu kwa mara maalumu, kuna salatu raka sijui alfu, kuna qiraatu inna anzalnahu mara alfu, kuna qiraatu duaul jawshanil kabir, kuna na adiya, kuna a'mal mushtaraka, kuna na a'mal khasa, kuna amali zinafanywa siku zote tatu, kuna nyingine ni za kila usiku. Sasa katika kueleza Sheikhul Qummi akafika wakati akasema, kama mtu ni msomi kama nyinyi sasa hivi wasomi, baadhi yenu wako hauza, baadhi yenu wako chuo kikuu, imefika siku zile za ihya layali al-Qadr, na pengine wewe una mtihani ama pengine una research umewafanyiwa, ama umepewa assignment uende ukafanye. Je, kujishughulisha na kutwalii na kusoma inaweza kuwa ni sawa na kwenda kusoma dua Jawshan. Asema afanye hilo. Shika kitabu chako usome usiku wote, unaingia katika ihya'u Lailatul Qadr. Mbona hiyo? Mafundisho kama haya lazima tuyalete. Mfahamishe kijana kwamba aweza kutekeleza Uislamu wake katika yale mambo yanayomkabili yeye katika huu umri wake. Sasa hivi sisi twahitaji akili yake ijazwe elimu. Wakati tutaukosa. Huyu akishakufika miaka 30, akishakuingia katika familia, akishakupata watoto, huwa sasa hapa shida. Huu wakati akili iko safi, nguvu ya ufahamu iko bado iko hai. Huu ni wakati wa ilmu. Kuna kisa kimoja kwa ndugu zetu Ahli Sunna, nimekisikia kwa mashekhe tu, sijakisoma mahali, sijui kina uthibitisho gani. Kisa chenyewe kinamhusu al-Imamu Shafi'i. Kuna mzee mmoja alikuwa ana binti na ni katika wale muridina, wale wapenzi wa Imam Shafi'i. Pale nyumbani hakupiti dakika isipokuwa atajwe Imam Shafi'i. Sasa yule binti hajamuona Imam Shafi'i, lakini akiamka asubuhi anamsikia baba yake anamsifu Imam Shafi'i, akilala asifiwe Imam Shafi'i. Yeye amejenga imagination yake kwamba huyu pengine ni mtume ama ni nabii ama sijui ni nani. Kwa bahati moja ama nyingine, pale kijijini kuna siku baada ya muda Imam Shafi'i akaja kutembelea. Alipokuja akashukia kwenye nyumba ile yao, kwa sababu wale ni katika wapenzi wake. Yule binti akasema, akawa ana hamu ataka kumuona huyo Imam Shafi, ibada zake zikoje. Akionekana huyo halali usiku, halali mchana, huswali, husujudu, hali. Sasa yeye akawa yuwa observe pale nyumbani. Wasema mimi namnukuu wa dhima ya wal ahdu ala naqil, asema ikafika wakati wa kula akavunja kisawasawa. Binti akaweka question mark, vipi huyu? Sisi tumeambiwa mashekhe watu wa kula kaimati moja mbili na mkate mkavu basi, kimbona jamaa atia ndani namna hii hivi? Akaimezea hiyo ya kwanza. Ilipofika usiku umesha kuswaliwa Isha na nini, mazungumzo mazungumzo, akapanda kitanda akalala fwa mpaka asubuhi. Binti asema vipi huyu, mbona hakuamka kuswali salatu leili huyu mtu huyu mkubwa kiasi gani? Tatu, walipoamka alfajiri kuswali akainuka akaswali bila udhu. Hakwenda kutawadha, aliinuka moja kwa moja kitandani akaenda akaswali. Binti akasema sasa yamefika mahali hayawezi tena kunyamaza sasa. Akamuomba babake, nina maswali nitaka kumuuliza huyu, unamsifu saa zote mtu mkubwa nini? Akamwambia muulize. Akaanza akamwambia mbona wala vile? Akamwambia kuna hadithi inasema chakula cha mtu karimu ni dawa. Sawa jamani, chakula cha mtu karimu ni dawa, na baba yako ni katika wanaojulikana kwa ukarimu na kupenda wageni. Mimi nimekila, sio kawaida yangu ninavyokula. Haya, bismillah, ya kwanza imepita. Na usiku bwana ulala tu wewe. Asema mimi sikulala mpaka asubuhi, nilikuwa niko kitandani napika masala ya kifikihi na nimeweza kutatua masala karibu 25. Na ndio ukaniona nililala na udhu wangu, na nilipoamka nikaamka na udhu wangu nikaenda kuswali. Ni kisa kina ukweli hakina ukweli, ni masala mbali, lakini taswira hizi zipo kwa watu wengi. Priority. Watu wengine, na leo kumetokea hii mitindo, watu wanawapa vijana mifano ya dini, wanawaepusha na priority zao. Na hizi grupu siku hizi, Wanatoka siku 40 naacha kazi, sijui wewe una hata mkeo nyumbani na hata watoto nyumbani, wa hata mzazi wako ataka kuhudumikiwa, wenda kuitafuta pepo. Pepo uko ndani, uko nayo ndani ya nyumba shekhe, aljannatu tahta aqdamil ummahat, wenda kuitafuta msituni. Bali wakimbia majukumu, wenda kujiingiza kwenye mambo ya kula sadaka. Na unakuta jamaa akwambia mimi lakini nina kazi bwana. Akwambia kwani anayeruzuku ni Mungu bwana. Wewe ukifanya kazi sio kupata riziki, wacha kazi twende. Haya, kisha ukisikia msikitini yeye asimama afanya mchango, mbona asingoje akaleta Mungu? Tasikia jamaa tunataka kufanya mchango, mtusaidie pesa za tunataka kwenda sijui kadha. Mungengoja Mungu akateremsha kwa kikapu. Ona ma concept za kimakosa. Ni nani aliyekwambia kufanya kazi si ibada? Kazi yako hata kama ni kuuza duka, we uko katika ibada. Riwaya za Ahlul Bait zasema al-ibadatu 10 ajza. Baadhi ya riwaya inasema al-ibadatu 70 juz'an, ibada iko sehemu 10. Nyingine inasema ibada iko katika sehemu 70. Afdaluha talabul halal, bora katika hizo ibada 70 zote, bora ni pale unapotoa jasho lako kutafuta halali yako, ni bora kushinda ibada nyingine yoyote. Twauuza Uislamu ni dini ya kuomba, ni dini ya michango, ni dini ya misaada. Kisha unarudi wewe unasimama unasema Uislamu uko na suluhisho la kiuchumi. Suluhisho gani la kiuchumi? La kuomba. Uislamu uko na suluhisho la uchumi, imesema i'malu alkadu ala iyalihi kalmujahidi fi sabilillah. Anaenda mbio kutafuta riziki ya familia yake, ya mkewe na wanawe, ni sawa za thawabu zake kama mtu alobeba upanga kwenda kupigana jihadi. Sasa ninachotaka kukifikisha, sitaki nisimame sana, ni hapa kwamba mmoja katika athari za kisaikolojia ni waakilishi wa dini wanapokuwa na tabia za tazamut, hasira nyingi, au wanapokuwa na tabia za kupotoka wakapotosha na watu, au wanapokuwa hawajui priority za wale wanaozungumza nao. Wao wanafikiri mtu wa miaka 70 na mtoto wa miaka 14 changamoto zao ni moja. Kila mtu ana mahitaji yake, na kila mtu ana wakati wake, na kila mtu ana aulawiyati zake. Nyingine hapa hapa katika saikolojia ni dhiqu sadr, kinyume chake ni inshirahu sadr. Katika sifa muhimu ya dawa na tablighi kwa mashekhe na mubalighin ni inshirahu as-sadr. Utaiona sifa hii ndio aloiomba Nabii Musa, sifa hii ndio alipewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nabii Musa baada ya kuambiwa tumekupa utume, idhhab ila firauna innahu tagha, alimwambiaje Mwenyezi Mungu? Kitu cha kwanza, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Rabbi shrah li sadri. Na huku akaambiwa rasuluna, alam nashrah laka. Nini maana ya sharhu sadr? Ni bahthi ndefu. Ayatullah Sheikh Muhammad Mahdi Al-Asifi ana kijitabu kizima anazungumzia masala haya, sijui kama kwenye mitandao PDF inapatikana. Katika miaka 2002 ama 2003 mimi nimewahi kufasiri kabla ya miaka 20 takriban, nimeifasiri Suratul Inshirah Zipo katika mitandao, nimeieleza kwa urefu, ukitaka kuirudia ni muhimu sana muirudie, lakini kwa ufupi ni tabia. Kuna uvumilivu, kuna na zaidi ya uvumilivu, ndio sharhu sadr. Ndio utakuta ile wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ile ni katika masadiq za inshirahu sadr. Anaweza kuja mpumbavu akakutukana pale, watabasamu. Aweza kuja muhuni akakukosea heshima pale, wabeba. Hiyo ndio maana inshirahu sadr. Usio panic ukareact ikawa wewe umemshinda yeye. Sasa moja katika sifa muhimu kwa mashekhe ni watu wanaopata changamoto za maswali, na watu wengine ni wachokozi katika kuuliza. Na hii ni tabia za watu, huwezi kuzibadilisha. Kuna watu akija huja kuuliza, kuna watu akija huja kukuonesha kwamba yeye ajua kukushinda wewe. Kuna watu akija huja ataka kukufahamisha kwamba hili hujalijua, mimi ndio mmekujulisha. Unamwambia he, wallah bwana, umenishinda wewe. Unabeba, unapokea, una respond, unamjibu. Kijana, nimewaambia kipindi cha damu moto, hamasa, na hususan sasa kama na yeye ashangia kwenye stage ameambiwa ni msomi. Mimi sasa niko second year university, niko third year, ametoka sasa pale na yeye anataka kujiona ni msomi. Akizungumza na wewe hata akuuliza, utamuona introduction yake ya suala kwanza ataka kukupa message kwamba mimi ni nani, ni msomi. Nasikia, wajua shekhe, sisi tunavyosoma ama mimi katika kufanya research nimekwenda kuona kuna kadha, ile yote anataka kukufahamisha kwamba mimi ni nani. Sasa pale wataka wewe kama shekhe uwe na inshirahu sadr, umtambue, umpokee vizuri, umregeshee, na kama amejenga fikra makosa umrakibishe, lakini katika kumrakibisha kwako umuoneshe kwamba anta tahtarimuhu. Ile kauli inayowaambia mubalighin, ihtarimu uqula nnas, heshimuni akili za watu. Mkizungumza na watu si kwamba wao hawana akili, nyinyi ndio wenye akili peke yake. Wao pia wana akili, na wao pia wanafikiri, na wao pia wana kitujio. Kwa hivyo ihtarimu uqula nnas, ni nini mnachowaambia kinakubalika ama hakikubaliki, muoneshe tahtarimu. Sasa wewe ukipata shekhe, umekwenda pengine na maswali yako kama yale ya jana niliyoyaeleza, ama maswali mengine ambayo leo ndio changamoto, mtu anakujia anakwambia, shekhe, nyinyi mnadai kwamba Mungu ni mwadilifu, mbona Mwenyezi Mungu akaumba watu walemavu? Uadilifu huu uko wapi? Mtu anakuijia anakuuliza suala kwamba ikiwa kuna uadilifu, kwa nini kunatokea mafuriko na wanaokufa ni watu wasiokuwa na hatia? Sasa baadhi ya mashekhe wakipata maswali kama haya wanaanza kurusha. Sasa wewe sasa umekosa adabu, wewe huna adabu. Fanya heshima na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya heshima na Mungu wako. Sasa lugha namna hii, unamwona yule mtoto amekuja pengine na furaha na kifua mbele, anajivunia kwamba yeye yuko kwa mtu atapata majibu anayoyataka, anarudi anafifia, anafifia, anatoka pale hakupata majibu. Na pengine humjui huko, kapewa changamoto na wasokuwa na dini, yeye anatafuta silaha za kwenda kuitetea dini yake, ukamregesha bila ya silaha, akaenda akasimama mbele ya wenzake, hana majibu, akacompromise, akaamua kuwafuata wao. Kisha tukarudi, fulani katoka kwenye dini, fulani kaepuka dini, fulani hataki tena kuswali. Mjibu mtu. Nikumbuka siku moja Nimewahi kuwatolea udowe Kiswahili. Niko msikitini natoa darsa, mara akaja kijana mmoja na hamasa kweli, na wao maswala yao, kwa nini magharibi iwe rakaa tatu? Falsafa gani? Si unaweza tu kusali. Basi kamsikiliza mpaka akamaliza. Kaambia ushamaliza? Kaambia mbona utakumuonea Mungu sana wewe? Hivi hivi nacheka naye. Ananiambia nini? Kaambia wewe waenda hospitali wapewa dawa waambiwa kula mbili mara tatu ama tatu leo kesho mbili. Mbona umuulizi maswali hayo daktari? Ha? Wewe ukienda hospitali sasa hivi una ugonjwa utaambiwa dawa hii siku ya kwanza utamiza tatu mara tatu, siku ya pili mbili mara mbili, siku ya tatu si unapewa mwongozo. Unaanza kumuuliza daktari, kwa nini nimize mara tatu? Kwa nini ziwe tatu zisiwe nne? Kwa nini iwe mbili isiwe moja? Kwa nini haifai kunywa maziwa nikinywa dawa hii? Si unaambiwa mara nyingine usahihi. Si unaambiwa mara nyingine usinywe maziwa. Atakwambia kwa sababu mimi sina ujuzi alionao ule daktari, na kwa sababu mimi namwamini yeye ni mjuzi, nimemkalid, na hiyo ndo taklidi. Nimeamua kumfanyia taklid. Yeye ameniambia kula 10, nitakula 10. Yeye ameniambia kula 5, na yeye ajua hikma ya kula 5. Sasa mimi nakuuliza, daktari na Mungu, upi ni aula? Upi ana elimu zaidi? Upi analinda maslaha yako zaidi? Kwani kama ingekuwa ni tatu angekupa tatu, angekupa mbili. Ndio zile swala za leo vijana leo, na hii ni mijadala leo iko katika madhahabi yetu katika saha leo. Kwa nini nifanye taklidi mimi? Kwa nini nimfuate marja? Hii ni utumwa. Mimi nataka kuwa huru. Kwa nini unilazimishe kumfuata fulani? Mtu anakwambia ngisi analiwa, unamwambia mfano haliwi. Nani kasema haliwi? Unamwambia fatwa ya Said Sistani. Kwa nini? Kwa nini mimi nimfuate Said Sistani? Sawa bana, lakini mbona munaionea dini jamanini peke yake? Kwa nini kiadia mambo ya kotini huendi mwenyewe unachukua wakili? Ha? Kwa nini ikiadia mambo ya contractor wataka kujenga nyumba unakwenda kumtafuta engineer ndio akupatie vipimo vya chuma? Kwa nini usemi mimi sitaki kutawaliwa fikra zangu, mimi nitaweka chuma vile ninavyotaka mimi? Weka, tutakuzika kesho. Taklidi twaifanya kila nukta ya maisha yetu, sisi twafanya taklidi, haitaki aya wala hadithi. Allah. Wewe ukiwa mgonjwa waenda hospitali kumtafuta daktari, yule ni marja, wewe ni mukallid. Kama ulikuwa si mukallid ungeenda hospitali, ungejitengezea dawa zako mwenyewe ukala. Ukitoka kwa daktari uenda kwa famasi, anakupatia dawa. Kama hakukuandikia unamuuliza nileje, naenda kazimimine zote. Kwa hivyo wewe katika afya yako ya kimwili wafanya taklidi. Wewe katika kujenga majumba yako unafanya nini? Taklid. Wewe katika masala ya law unafanya nini? Taklid. Lakini ikija kwenye fiqh wataka kutumia kichwa chako, hutaki kufanya taklid. Kwa nini? Sasa ni vitu havitaki juhudi kubwa wala falsafa nyingi, ni vitu tuna, kwa sababu hii ndio maana dhalika dinu fitrata Allahi allati fatara nnasa alaiha. Mwenyezi Mungu asema dini nilowaletea mimi yaenda sambamba na maumbile yenu, yaani kwa maana munayoyafanya kwenye dini munayafanya katika maisha yenu. Mtu atakuja kuuliza kwa nini Imamu Zaman ajalallahu taala farajahu sharif, kwa nini akitajwa twainua mkono mathalan? Kwa nini twasimama na kuja na ujasiri? Kwa nini yani? Mwambia pole sana. Sasa mimi nitakuuliza swala. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na maimamu wa Ahlul Bait na tambara lenye rangi tatu, bora ni upi?
Mmeleelewa nikisema tambara lenye rangi tatu? Bendera yako ya nchi ikipandishwa unafanya nini? Unaipigia nini? Yale mambo ya akili ama mambo ya wazimu yale? Mtu akikuuliza wewe unapigia saluti kitambara? Yale ni maendeleo. Lakini huku kwenye dini mnataka kutuonea. Sijui tumeelewana sana. Logic, mimi nazungumza logic tu. Lakini sasa haya ni mambo mashekhe wao watakuwa wajua fikra zilizoko kwa watoto nini, vipi watazitackle fikra zile, na nini kinachoendelea katika mifano ya karibu na wao inaowasaidia kutatua matatizo yale katika mambo wanayoyaishi day to day. Mimi niko na vijana sana leo. Jana nilikuwa na kina mama, leo niko na vijana. Vijana wengi katika nyinyi nafikiri mmecheza mpira. Mimi nimecheza mpira miaka 17. Mchezaji mzuri sana hapa. Sijui sasa hivi pengine nikifukuzwa. Shida nikifukuza mtu simpati. Nimecheza mpira sana mimi. Nafikiri tukienda mpirani kuna mtu anaitwa kocha ama hakuna? Taingia pale unaambiwa unapiga warm up mwanzo, sio? Kuchangamsha ile. Naanza unaambiwa sijui peka mkono juu, rudisha nyuma, rusha guu huku lipeleke huku, rusha guu huku. Wewe hebu kakae siku moja pale waangalie yale mambo wanaofanyishwa ni mambo ya akili ama mambo ya wazimu yale. Ha? Sasa kisha warudi huku anaambia mimi nikikwambia mbona wakishika kiuno wakiringisha hivi, yani si unasikia ile unakiringisha unakiringisha unakiringisha, ama unaambiwa sijui unanyosha mishipa ya shingo ile unaringisha kichwa hivi, sio nini? Nasema wajua huyu kocha ni professional bwana, huyu kasomea Uingereza bwana, kaja kutukochi sisi. Kwa hivyo akikwambia nenda kwa mikono na miguu kama punda utatembea, kwa sababu ni professional huyo. Sasa hunu professional wa Sayyid Sistani hutaki kuukubali wewe? Unaanza kuniuliza kwa nini ni rukuu, kwa nini nikimaliza kurukuu nifanye itidali, kwa nini ni sujudu, kwa nini katika sijda nimeambiwa nikae katika mketo aina fulani? Nijibu haya ya mpirani na mimi nikujibu haya. Hizi ndo fikra, lakini very friendly. Kama sasa hivi tumezungumza, tunacheka, hakuna hasira, hakuna kukaripiana. Mtoto anahisi kwamba anapata majibu anayoyataka katika mazingira yanayoheshimu kama yeye ni mmoja katika hii jamii. Hizi ni katika sababu. Nitatosheka katika sehemu ya pili, nataka nimalize leo. Sehemu ya tatu. Hizi sehemu mbili mkizitamali, jana niliwaambia ni sababu za ndani, si sababu za nje. Ni kufeli kwetu sisi katika system, katika malezi, nyumba, education, vyombo vya habari, katika saikolojia, wazazi, mashehe na wanavyowakilisha dini. Sasa tuje katika awamil tarikhia wa siasia. Kuna na vitu vya kihistoria na vya kisiasa vimechangia kiasi fulani hawa vijana kuwa mbali na dini. Moja ni ulimwengu wa leo sio wa jana, na wazazi wengi hawataki kuifahamu hakika hii, na mashehe wengi hawajakubali kufahamu hakika hii. Ulimwengu wa leo sio wa jana. Kasi ya maarifa, kasi ya teknoloji na generation, baina ya generation na generation kumepatikana gap, uwazi mkubwa ambao umesababisha kukosa mawasiliano na hiki kizazi, Na vile vile umesababisha vijana kuona kwamba wazee wao ni watu wako nyuma, mutakhalifin, na hususan kijana yule akiwa amepata fursa ya kusoma au amepata fursa ya kwenda katika ulimwengu wa maendeleo tofauti na ulimwengu alioinukia. Leo vijana wengi wetu wanakwenda Ulaya, tutamsomesha hapa pengine mpaka amalize primary au mara nyingine amalize form 6, lakini wengi hawa ima digrii ya kwanza ama digrii ya pili wanakwenda wapi? Ulaya. Na kama hawendi Ulaya, si lazima Ulaya. Pengine mtoto ametoka kijijini huko, akifika level fulani ya education amekuja kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam. Akija huko ameona maisha ni mengine, sio kama kule kijijini. Namna ya watu wanavyofikiri ni vengine, sio kama kule kijijini. Teknoloji iliyoko huku, kuna watu waweza kutoka kwenye kijiji hakuna umeme, hata masala ya internet. Ametoka mahali hakuna umeme, hakuna chochote, amekuja ghafla kwenye jiji, amekuja kukutana na upeo wa maendeleo na teknolojia automatic, bila ya yeye kujua au ajue ama asijue, huanza kukompea, huanza kusikia leo kuna hadharatu Misri, hadharatu Sin, hadharatu Hind, mpaka uje na mimi zaidi nataka watoto wetu wasomeshwe hadharatu Europa. Hii Europe mwamko wake ulianzaje na ilikuwaje na ni kitu gani kinachowasaidia mpaka wakafika vile? Wewe umekwenda kuona, ni kama wewe una ndugu yako hamjakutana miaka 20, umesafiri ukienda, ana mke ana watoto miaka 15, umewaona sasa hivi wana miaka 15. Uliwaona wakizaliwa? Uliwaona wanavyokuwa? Aliyochangia kwa wale wakuwe ni nani? Hakuna. Na ndivyo sisi tunavyoangalia wa Ulaya, twaangalia wa Ulaya sasa hivi, lakini tuwaangalie walipotoka walikuwa wapi. Kitu muhimu sana hichi. Pili, ndio leo nilikuwa nikizungumza na jamaa nikakumbuka huu mfano wa Maulana Sheikh Abdullahi Nasir rahmatullahi ta'ala alayhi. Kuna kijana mmoja siku moja alimsonga hivi hivi na maswali kwamba Shekhe, nasikitika sana wewe kukufikiria unaweza kuingia huko uliopo, yani kubadilisha madhhab. Katika ule mjadala nafupisha, shekhe akatoa shilingi akamwonyesha, akamwambia waona nini? Sisi kama shilingi ya kwetu upande mmoja na kwa picha ya rais, upande mmoja kuna kuwa na picha ya wale simba, sio? Sijui shilingi yake. Akamwambia wewe waona nini? Akamwambia mimi naona picha ya rais. Hii ya huku waiona? Akamwambia waione. Akamwambia basi mwanzo ndo uione hii ya huku, kwa sababu mimi nilikuwa huko, niliona upande huo, nimekuja na huku nimeona upande huu. Sasa nakuomba na wewe kwanza uje huku pia usome uone upande huu, kisha tukae tuongee. Sasa media na wanavyoipropagate maendeleo ya Ulaya, wanakuonesha uso mmoja, uso wa pili hawakuoneshi. Sasa wataka watu wasomeshwe takwimu zilizoko Ulaya. Juzi niliwaambia kila siku wanaojiua watu wangapi? Msiangalie majumba marefu peke yake na treni ya spaki peke yake, tizamani drugs zikoje, ulevi ukoje, crime ikoje, uuaji ukoje, uhalifu ukoje, uzorotaji wa familia ukoje, endelea mpaka mwisho, raping zikoje. Ukusanye kwa takwimu, uziweke pale pamoja na zile, kisha ujiulize kwa nini kukawa na haya. Tawapa mfano mmoja tu uliopita si kitambo, wakati kulipoanza maradhi ya ukimwi.
Takwimu zilizokuja kutoka kwenye nchi za Kiislamu, hata kama Uislamu wa kubambanya bambanya, tupo vizuri sana, hazifanani kabisa na takwimu zilizotoka katika nchi ambazo si za Kiislamu. Huku ilikuwa percentage very low. Ukiwauliza kilichosababisha huku usambazaji wa ukimwi ukawa chini sana, huko kwenye teknolojia ukawa juu ni nini? Ni kwamba sisi tunamiliki dini, nyinyi hammiliki dini. Haya ni lazima uya mention mambo haya, kwa sababu happiness wanaoita saada, mafanikio kwa mwanadamu si majumba marefu peke yake, si treni za spaki peke yake, si mabarabara peke yake, si maflyover tu peke yake. Maendeleo ya kwanza ya mwanadamu, furaha yake ni utu wake. Mtu aweza kuwa na mamilioni nyumbani, usingizi haupati na huwezi kuununua, huwezi kuinunua furaha. Hata hii, nimalize khutba yangu leo, nataka nifunge hapa vijana. Hata hizi social media pamoja na faida zake, lakini nataka kuwatahadharisha. Hizi hawa jamaa wamezitengeneza kutafuta social life, hawana social life. Tupo vizuri sana? Hakuna jirani, hakuna ndugu, hakuna shangazi, hakuna leo Juma tuenda kula kwa mama, hakuna nini. Kila mtu hana wa kuzungumza naye, mbadala wake amewekewa hizi sasa Twitter na nini na Facebook na nini na TikTok na zinginezo na WhatsApp. Ni mbadala wa mbinu za mahusiano ya kijamii ambao kwenye Uislamu hazikubaliki hivyo. Hicho kitu cha kwanza, hatari yake, hatari ya hivi vitu hivi vinakuondosha kwenye reality ya kimaisha, zinakupeleka kwenye ulimwengu wa imagination, na ndio wao wanauita al-alamu al-iftiradhi Kiarabu. Mtu unaomuona mitandaoni sio alivyo katika hali halisi yake. Sharti mjue hayo. Mimi unena mara nyingi, anayempenda mke wake hamleti kwenye Facebook akatuonesha sisi ampenda. Anaweza kuwa kule umpiga kwa makonde, huko tuambia my wife. Anayempenda babake na mamake haji kusema huku kwenye mitandao, huenda nyumbani kumwangalia. We umekaa miaka miwili hujampita babako, kisha watuletea sisi posti moja kwenye Facebook ambayo ushaonesha wampenda babako. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kuna watu wanaishi katika hali ya dhiki za kimaisha, anaona platform peke yake ya kujifurahisha ni ile kujitengenezea ulimwengu wa imagination ambao hako nao, watu wakamwamini wako nao. Hatari, kwa sababu maisha ni reality. Hakuna masala ya kuteremka smooth katika maisha, ni changamoto ni nini. Nyinyi mwatuonesha raha tu kwenye ile mitandao. Mimi huwaambia siku zote, baga, pizza, mbona utuoneshi ugali? Yeye katika mwaka mmoja ameenda hoteli mara moja, amekula pizza mara, ndio picha kila siku hiyo kwenye mitandao. Lakini katika siku 360 yeye hula ugali siku 300, siku ya pizza ni moja tu. Poleni jamani ya. Sasa unaona inakuja kutuonesha sehemu ndogo ya furaha yako waifanya ndio maisha yako, waziba mapungufu yako ambao wataka uteremke ground katika reality kupambana nayo. Ulimwengu wa imagination. Sasa wazungu wa Ulaya wana matatizo makubwa leo. Kwetu yameanza. Mimi juzi Mombasa nimekwenda kupata habari za kusikitisha za kupeleka wazee katika majumba ya wazee. Hii ndio maendeleo, kwamba wewe baba yako na mama yako wamekulea, wamekuchokea, wamelala na wewe kitanda kimoja, Umewasumbua. Leo wamefika wakati wao wataka kutizama, wewe wamtukua waenda kumlipia. Ndio ile kama unavyokumlipia mtoto, na wao watakulipia kesho. Wewe alipokuwa na miezi 6 umekwenda kumlipia fees, umemtupa kwa mayaya kwa kumlea, na yeye kesho ukiwa mtu mzima anafanya nini? Anakulipia fees, anakutupa kwa watumishi. Kwa hivyo ndugu zangu, umagharibi unaouzwa katika vyombo vya habari hauwakilishi hali halisi wanayoishi ya matatizo, depression, endelea sasa na kila aina ya mambo. Hapa sasa nataka kufunga vijana, nyinyi dini ni yenu moja kwa moja, si dini ya wazazi wenu. Kitu cha kwanza mkitaka kujilinda ni mujenge hii hisia. Unajua kuna tofauti kwamba kitu ni changu na kitu ni changu kupitia babangu. Kama nyumba alioijenga baba yako inakuwa ni yako unapoirithi, sio? Lakini asli ilikuwa ya nani? Dini tusiende hivyo. Connection yako na dini ni moja kwa moja. Kama dini inavyomuhusu babako, inavyomuhusu mamako, inavyomuhusu mjombako, inakuhusu wewe pindi unapofika miaka 15, wewe ni sehemu katika hii dini, ni yako. Pili, usikubali matatizo yoyote yaliyotokea katika malezi yako nyumbani. Waweza kuwa wazazi walifanya upungufu, au katika masomo yako waweza kuwa walimu na mashehe walifanya upungufu, au katika mazingira yako waweza kuwa jamii yako iliutekeleza makosa Uislamu. Usikubali kwamba hii itakuwa ni hoja ya kukuziwia wewe kwenda kuutafuta Uislamu halisi. Ni lazima tuusome Uislamu na ni lazima tutague watu ambao wanaweza kutufahamu akili zetu katika kuusoma Uislamu. Na tuweni wa makinifu. Si kosa kuwa na shaka katika jambo lolote, bali safari ya yaqeen huanza wapi? Kwenye shaka. Mnaweza katika mambo fulani mkawa muna shaka nayo ya dini, lakini shaka ikubakishe kwenye shaka, isikupeleke kwenye yakini nyingine ambayo huna misingi nayo. Pagumu hapa. Mathala utasikia mtu, mimi sijakinai kuamini kama Mungu yuko, sijapata dalili za kunithibitishia. Hakuna shida, subiri upate dalili. Lakini dalili za kwamba Mungu hayuko umezipata? Pia hujazipata. Sijui umenielewa vizuri sana. Kwa nini umekataa hii ni yellow, unkwenda kukubali ni red kabla hujapewa dalili? Kama vile unavongoja kusubiri dalili za Mungu yuko, pia unahitaji dalili za Mungu hayuko. Kwa lugha nyingine, mtu anaposhindwa kupata majibu ni nani aliyemuumba Mungu, kama ile swali la jana, ukashindwa kujibika, haijakupa wewe nafasi ya kumkanusha Mungu, kwa sababu ukinena Mungu hapo swala hilo hilo litarudi, ni nani alioumba ulimwengu? Unaojibu? Wao watakwambia ni nature, ni mada. Ni nani aliyoiumba mada? Watakwambia mada iko kutoka zamani, haina mwanzo. Kwa nini ulikataa Mungu asokuwa na mwanzo, wakubali mada isokuwa na mwanzo? Sijui tumeelewana vizuri jamanini? Kwa hivyo unaweza kuwa katika shaka, baki katika shaka ukitafuta dalili.
Isiwe shaka itakupeleka kwenye imani ambayo pia hujaipatia dalili. Mwisho, matatizo zaidi ni hapa kuliko kuwa ni hapa. Watu wana vijana wanataka kukimbia dini kwa hoja wanazozizungumza za kifilosofi, lakini behind ya hoja zile wanataka uhuru wa kujifanyia watakalo. Anataka kuishi katika matamanio yake. Tusikubali kukubali hawa zetu ziendeshe fikra zetu. Ndipo unakuta muhimu ile hadithi nilowasomea jana aliopokewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asemaje? Allahumma salli ala Muhammad. Katika neema kubwa Mungu alompa ni upate kijana ameshikamana na takwa. Takwa, mkiweza kujenga takwa, itawajengea ngome za kifikra. Ina mchango hapa, kuna connection baina ya moyo na akili. Kukikatika mawasiliano, akili na kupotosha. Akili inaweza kubadilika, wewe iona ni akili, kumbe ni polisi wa shetani anakupeleka kishetani. Akili peke yake. Na ndio utakuta Uislamu wakataa elimu peke yake, Uislamu wakataa akili peke yake. Uislamu wasema mwanadamu ni akili, ni elimu, ni maadili, akhlaq. La dina liman la aqla la wala aqla liman la dina la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaongoza vijana wetu, atawatia mhima katika kushika Uislamu wenu, muwe mutajenga jamii ambayo itakuwa bora kuliko jamii iliyotangulia, kwa sababu nyinyi munamiliki vitu vingi ambavyo waliotangulia hawakuwa nazo. Mmoja ni silaha ya elimu, silaha ya maendeleo. Mkijua kuyatumia mambo haya, mwaweza kuregesha enzi ya Uislamu, sharafu ya Uislamu, na kuwaonesha watu kwamba sivyo sisi mnavyotufikiria ni watu tuko nyuma, bali sisi ndio watu tuliifundisha Europe kabla ya Europe nini maana ya sayansi, ni nini maana ya yanga, ni nini maana ya elimu mbalimbali. Na Mwenyezi Mungu atatujalia minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.